Uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa TanzaniawebUpdates, tunakutana tena kuweza kufahamishana yale ambayo yamejiri siku ya leo, na ni katika mwendelezo wa yale yaliyotokea baina ya mfanyabiashara na mdau mkubwa wa michezo nchini Sandaland the Only One na mdaiwa wa bilioni 3 za Kitanzania, ofisa habari wa Yanga Bwana Ali Kamwe. Nikukumbushe kuwa hilo la bilioni 3 ni suala moja tu, lakini pia kuna masharti mengine mawili ambayo Ali Kamwe amepewa na wanasheria wa mfanyabiashara huyo, ikiwemo kumuomba msamaha hadharani Bwana Sandaland the Only One. Patamu hapo. Ali bado hajasema kama atalipa fedha hizo ndani ya siku 7 alizopewa na walalamikaji ama la, huku mpaka leo Novemba 30 zikiwa zimebaki siku 6 tu, na pia Ali hajasema kama atamwangukia mfanyabiashara huyo kumuomba radhi. Sasa star wa mitandaoni na mtangazaji wa Crown FM Bwana Barton Mwemba maarufu kama Mwijaku amemsihi sana Sandaland juu ya sakata hilo. Mwijaku kupitia mtandao wake wa Instagram ameweka picha ya Ali Kamwe na kuandika, Sanda, tafadhali kwa heshima yangu naomba umsamehe huyu kijana. Tafadhali kaka yangu, wewe ni mzazi. Kijana alikuwa kwenye matani tu, please. Amemaliza kusema hivyo Mwijaku. Sisi kazi yetu ni kukumbusha tu. Bwana Ali, una siku 6 za kupeleka bilioni 3 za watu pamoja na kumwangukia Bwana Sandaland hadharani. Usiache kuifuatilia TanzaniawebUpdates ili uweze kupata matukio mbalimbali yanayojiri hapa mjini.